Al Kheri Online TV.
Yameharibika na yeye mwenyewe mambo yake yote yameharibika, alafu hajui ni kitu gani ambacho kimesababisha kuharibika kwa biashara yake. Kumbe ni kule kuwafanyia ghali wenye kufunga mwezi wa Ramadhani, na kwa kukusudia haswa kwamba mwezi wa Ramadhani ukiingia ni mwezi wa kipato, kwa sababu tutapandisha bei za bidhaa tulizonazo. Hilo ninajaribu kuwahusia na kuwaasa wafanyabiashara, ule ni mwezi wao wa kufanya urahisi, kuwarahisishia wenye kufunga katika mwezi ule wa Ramadhani, wasiofanye kwamba ni mwezi wa kipato na kuwakandamiza kwa bei ngumu watu wenye kufunga. Hilo halitakuwa na baraka kwa wao katika biashara zao. Nataka kuwafahamisha kwamba hilo litakuwa ni sababu ya kuangamia kwao. Kuna mtu mmoja alikuwa akifanya utaratibu wa kutia maji kwenye maziwa, yaani mfanya biashara anauza maziwa, kisha yale maziwa anatia maji ili kupata wingi wa maziwa, yani aweze kuuza zaidi, aweze kupata kipato kikubwa. Kisha Mwenyezi Mungu akasirika juu ya masala kama hayo, akaleta mafuriko yakachukua ng'ombe zote, wakafilia mbali. Alipoulizwa akawa analalamika sana, lakini akamfuata mshekhe mmoja akamweleza historia ya biashara yake alivyokuwa anaiendesha. Akamwambia, ulikuwa hutii maji? Akasema, nilikuwa natia maji. Basi ndio yale maji Mungu ameleta mvua kwa ajili ya kuondosha ng'ombe wako. Mwenyezi Mungu amewaangamiza kwa sababu ya jambo dogo tu la kutia maji. Kwa hiyo wasifanye hivyo wafanya biashara, waone ni mwezi wa kuweza kuwapunguzia ugumu wenye kufunga, na hilo litafanya wawe pate baraka zaidi kuliko kutia bei ngumu na kufanya biashara kuwa ngumu na bidhaa kuwa ngumu.
Unaangalia Al Kheri Online TV.